Gilly Bonny Online TV.
Ambao mimi leo nimealikwa kwa ajili ya uzinduzi wa haya magari matatu. Na tumeambiwa katika mikoa ya Tanzania 26 Tanzania bara kuna mikoa 19 ambayo ina changamoto kubwa katika swala zima la maambukizi ya ukimwi, lakini ikiambatana na watu kukosa kutahiriwa. Mikoa hiyo wataalamu hapa mmeona wamezungumza kwamba wale waliopata tohara wana asilimia kubwa ya kujikinga kwa tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika. Wana asilimia kubwa za kujizuia kutopata maambukizi ya ukimwi kwa asilimia 60. Hili ni faraja kubwa sana ukiangalia katika engo hiyo upande wa tohara peke yake. Katika swala zima la maambukizi ya VVU, zaidi ya asilimia 60 watu wanaweza kupata nusura ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini sio hilo peke yake. Tohara, wataalamu wanatuambia ina mambo mengi, hasa magonjwa mengine ya kuambukiza yanayoendana na vitendo vya ngono, especially herpes, kaswende na magonjwa mengine. Lakini hata hivyo, inaonekana wazi kwamba waliofanyiwa tohara wanapata nafuu nyingi sana katika swala zima la afya zao na usafi wao. Jambo hili ni jambo jema sana, na hata wataalamu wanatuambia hata saratani ya uume, wale waliokosa tohara wana nafasi kubwa sana kupata saratani katika uume lao. Kwa hiyo hili tunaona kwamba hili jambo wenzetu wa IntraHealth, Afya Plus na wadau wengine wote, hili jambo kwa sisi kama Tanzania, na hasa leo hii tukishuhudia utoaji wa magari haya makubwa ninayoona hapa, kwa kweli ni faraja kubwa sana kwa Watanzania. Unajua tohara ina kipindi chake, ndio maana utakuta watohara hasa wakati mwingine wanafanyiwa watoto wadogo kabla ile uchungu ule, yale maumivu. Sasa mtu mzima wengi akiambiwa sasa mzee unaenda kutahiriwa, anaanza kutafakari kwamba mimi naenda kutahiriwa. Lakini hili watu wanapata tohara katika mazingira rafiki, wanapata tohara katika mazingira rafiki, tena yenye raha. Mtu amelala katika kitanda kizuri, anabembelezwa. Sisi zamani tohara, ukienda tohara tena una nguo maalum za kwenda tohara, na ukitoka tohara mwaka mzima unakumbuka lile jando lilikuwaje. Lakini siku hizi raha, magari haya, na ndugu zangu tena nimeona, nashukuru magari haya yanaanza kwa watani zangu kule kanda ya Ziwa. Niwaombe sana tujitokeze sana kupata tohara. Lakini magari haya kazi kubwa kwanza itaenda kufanya katika mikoa minne ya kwanza: mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mwanza. Niwaombe wote katika mikoa hiyo, wale ambao hawajapata tohara waende wakapate tohara. Watu wasichukue advantage ya tohara kwa ajili ya kwenda kushiriki vitendo vya ngono holela. Inawezekana wengine akishapata tohara asema, mimi niko safi bwana, mwendo mdundo, moja haikai mbili haikai. Tujikinge na virusi vya ukimwi. Na mimi niwahamasishe, kwa sababu tumeambiwa wasiofanyiwa tohara wana uwezo mkubwa sana wa kupata maambukizi mbalimbali, ikiwepo matatizo ya ugonjwa ya matutuko, yani ile herpes.
wataalamu wanaita. Na vile vile wataalamu wanasema wale ambao hawajapata tohara, kuna uwezekano mkubwa wakati mwingine ile nyama ya mbele pale, wataalamu wanaita govi, wakati mwingine huwa linajifunga, na kuna uwezekano hata baadhi ya maumbile mengine yakapata matatizo mbalimbali ya uvimbe. Kwa hiyo tohara ina faida nyingi sana. Siwaelezi faida zingine, siwaelezi raha zake zikoje, hasa wale wanaoenda kupata tohara. Kwa vile leo tumekuja katika kazi maalum ya uzinduzi wa haya magari, niwatake waganga wakuu wa mikoa katika maeneo hayo waende wakafanye uratibu mzuri wa matumizi ya magari hayo katika maeneo yao, na hasa kupanga ratiba vizuri jinsi gani magari yatafanya kazi kwa kushirikiana na waganga wakuu wao wa wilaya katika maeneo husika, na wataalamu wetu wote watahusika katika maeneo mbalimbali. Lakini niwaombe swala zima la kulindwa na kutunzwa kwa magari haya na vifaa vyake, wale wote watakaohusika na operesheni wa vifaa na hizi magari haya ya kuyasimamia, yaende yakalindwe magari haya. Magari yenye gharama kubwa na mazuri yakiwa na vifaa vingi. Sitarajii hata kidogo. Siku ninatembea mikoa hiyo, ninaenda kuliangalia hili gari nililozindua hapa leo, ninakuta kitanda kingine kimeshushwa, akipo mtu kapeleka katika hospitali yake binafsi mtaani. Ninaenda nikakuta ile taa ya kufanyia operation imetolewa, watu wanafanya operation kwa tochi, tena tochi ya simu. Sitarajii hilo. Sitarajii vifaa vingine ambavyo vimefungwa mule ndani, vifaa saidizi vya kufanya mtu apate operation vizuri, mtu akang'oa akaenda kuweka nyumbani kwake ama katika hospitali yake. Sitarajii kitu hicho, ama kwenda kuuza chombo chochote kilichopo katika magari haya. Maelekezo yangu ni kwamba magari haya yaende yakalindwe kwa nguvu zote. Hili nina imani litaenda kufanyika, na mwakilishi wa waganga wakuu wa mikoa nadhani umenisikia, kawaeleze na wenzako kwamba magari haya leo yanavyo nani, na nitaomba checklist. Magari haya yana nini? 1, 2, 3, 4, vifaa vyote. Nataka checklist ya hili gari ambayo ninazindua leo hii. Je, lina taa ngapi? Lina vitanda vingapi? Kama kuna kifaa gani, viko vingapi? Nipate checklist. Siku nikienda site, miongoni mwa jambo nitaukagua gari la kufanya tohara, niliangalie, je, vifaa tulivyozindua hapa bado vipo site? Isije kajikuta kwa tunazindua hapa afu siku nyingine lori linatoka hapa linakuwa tupu kama ni lori la kubebea mizigo. Hili sio lori la kubebea mizigo. Haya ni magari maalumu kama hospitali iliyokamilika. Kwa hiyo tunataka haya magari kwa kadi na yabaki kama na uso ulivyo vile vile. Tumeshuhudia katika maeneo mengine, unapopeleka vifaa, watu wengine vifaa vingine wanaving'oa, wanaenda kufanya mambo yao mengine tofauti, ambao sio moyo wa kibinadamu. Hili natarajia litaenda kufanyika vizuri. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema na wataalamu wetu walivyosema, ilivyofanya kazi kubwa sana ya kutoa ajira mbalimbali, ujenzi wa miundombinu, ununuzi wa madawa na kuendelea kuhudumia sekta ya afya. Leo hii mpaka hapa sasa ninapozungumza, ndani ya kipindi cha miezi hii michache iliyopita, serikali imeshatoa tayari shilingi bilioni 93.3 kwa ajili ya kupeleka mahitaji muhimu ya ununuzi wa madawa na ajenda zingine za kiafya. Na katika eneo hilo zaidi ya shilingi bilioni 41.3 zimepelekwa MSD katika kipindi hichi kifupi, kwa lengo ni kwamba zipatikane dawa kwa ajili ya vituo vyetu vya afya, zahanati zetu na hospitali zetu za wilaya. Lakini zaidi ya shilingi bilioni 52 zimepelekwa katika huduma mbalimbali za kiafya. Kati ya hizo asilimia 35 ambayo takriban shilingi bilioni 18 ni kwa ajili ya madawa. Kwa hiyo bajeti ya madawa takriban shilingi bilioni 60 zimejielekezwa katika kipindi hichi kifupi kwa ajili ya kununua dawa viweze vituo vyetu viweze kupata dawa.
Fedha hizi ni revolving funds, ziweze kutumika watu wapate dawa na ziweze kununua dawa zingine. Katika jambo hili niwaagize wote makatibu tawala wote wa mikoa wahakikishe tumetoa fedha kwa ajili ya madawa. Makatibu tawala wa mikoa wote wakasimamie fedha hizi. Lakini waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya, hakikisheni kwamba dawa zinapatikana katika vituo vyote vya kutolea huduma ya afya katika maeneo yenu. Lakini hali kadhalika wakurugenzi wa halmashauri ambao ni wao ndio accounting officer wahakikishe kwamba hatutaki kusikia wananchi wanakosa dawa wakati serikali imeshapeleka fedha za kununua dawa. Na hili ni waagize wote kutoka katika ofisi ya RAS sasa waanze kufanya ufuatiliaji wa swala zima la ununuzi wa dawa na jinsi gani usimamizi wote wa kufanya audit za mara kwa mara katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya kwa lengo la kuhakikisha kwamba dawa muda wote zilizofika na hizo zinatumika kwa ajili ya wananchi. Hili ni agizo langu, sitaki kusikia ajenda ya dawa inakosekana katika vituo vya kutolea huduma ya afya ili hali tayari fedha zimeshapelekwa kwa ajili ya wananchi waweze kupata huduma hiyo ya dawa katika vituo vyetu vya afya. Lakini tumeelekeza mfumo wote wa fedha lazima unapitia katika mfumo wa FAS ambao tumeelekeza katika ofisi yetu. Lakini swala zima la matumizi ya mfumo wa kukusanya zile fedha zote na kusimamia sekta ya afya, mfumo wa kielektroniki wa Goti Homis, sitarajii watu wafanye transaction zozote au shughuli zingine zozote nje ya mifumo ya elektroniki katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. Imani yangu kila mtu atatimiza wajibu wake katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya inasonga mbele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.